Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na marafiki, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Tunawakaribisha tena katika kipindi na leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu kama ilivyo ada vya kanisa la saa 11. Leo mtakuwa nami mwenyekiti wenu Joseph Erasto katika somo namba 87B. Ni lile lile somo ambapo mtangulizi umeshakwisha kupita, na kama hujapata kuona utangulizi, tunakushauri tu kwa kukupenda, kwa sababu somo hili namba 87 lina mzizi. Tunaweza tukasema lina msingi. Hili ni kama tunapandisha ukuta. Sasa huwezi kupandisha ukuta hujaweka msingi. Kwa hiyo tunakushauri urudi ukaangalie 87A na hata na masomo mengine yaliyokwisha kupita. Leo tutakuwa naye ambaye atatuletea somo, anaitwa Pastor Paulo Tula. Kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia siku zote, nafikiri mmekwisha kumfahamu, hata mmekwisha kumnifahamu. Lakini kwa wale ambao mmeanza kutufuatilia, sio mbaya, pia tunawakaribisha. Leo tutakuwa na somo lile lile linasema mabishano juu ya Ufunuo 18. Tunakukaribisha, na kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu nimkaribishe Pastor Paul Tula apate kutukabidhi mbele za Mungu na pia apate kutuletea kile kizuri ambacho ametuandalia. Tunakukaribisha ujiandae, uwe tayari. Sio miongoni mwa wale wenye ukaidi au mwenye wale wa kufata mikumbo au mihemko. Uwe na kiasi, uwe na utaratibu katika mambo ya Mungu, hapo ndipo utaweza kufaulu. Kwani hiyo ndio kanuni ya Mungu kulingana na Matendo ya Mitume 14. Kwa hiyo nikukaribishe Paul Tula utuletee kile ambacho umetuandalia na pia upate kutukabidhi mbele za Mungu.
Asante wapendwa, habari ya jioni.
Salama kabisa.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Napenda kuambia hivi kwamba hapa bado tunacheza danadana. Hii ni danadana tu, na nimekuwa narudia kwamba anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa ngapi. Ujumbe huu sidhani kama umeshawahi kuusikia, lakini ndio unakujia hivyo. Utakaeti tunaombea mvua za masika. Hizi ndizo mvua za masika, na ndio kilio kikuu cha kutaja dhambi hadharani. Wewe utakaye nisikiliza kwa takriban miaka 2 au 3, naweza nikakutunukia hata doctorate 2. Wala usibabaishe eti anatoka chuo kikuu cha Andreas yuko wapi Marekani. Hakuna kitu kule, wanasoma mapokeo tu. Mimi nakupa hapa facts ili uende mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakuomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya, tukaweze kuishi maisha ya Eliya, tujikane nafsi, tuwe tayari hata kuwao kwa ajili ya ukweli. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 87b, mabishano juu ya Ufunuo 18 au mateto juu ya Ufunuo 18, controversy over Revelation 18.
Naomba nisomee fungu la maandiko Yohana 1:11, ni lile lile.
Naam, katika somo letu hili ndio fungu letu kuu. Inasema, alikuja kwa walio wa nyumba yake, wala walio wake hawakumpokea.
Walio wa nyumba yake hawaku.
Kumpokea.
Nisikilize kwa makini. Kanisa halikujipangilia lenyewe kwa sababu za kishughuli mpaka mwaka 1863. Nasikia huko jamani?
Naam.
Kanisa halikujipangilia, yani ile organization ilianza mwaka 1863 kwa kusudi na kumiliki mali katika jina la kanisa baada ya kuimiliki katika jina la mtu.
63.
Kwa mfano James White yeye ndiye alikuwa anashikilia publishing, wengine sijui shule.
Naam.
Tuviweke vyote pamoja.
Naam.
Pia alikuwepo rais wa baraza kuu aliyechaguliwa, lakini ofisi yake ilikuwa si kwa kusudi la kutawala kanisa zima. Nasikia ule umangimeza hierarchy haikuwa hivyo, alitakiwa kuwa mtumishi kama hivyo katika kanisa lenye mfumo wa msongo wa madaraka ambapo mwanadamu huwatawala watu, lakini alifanya kazi kwa ajili ya kuendesha masuala ya shughuli pekee za kanisa.
Naam.
Hivyo jumuiya hii ya mwaka 1863 ilipangwa si chini ya msonge wa madaraka ile hierarchy, lakini chini ya mfumo rahisi wa jumuiya kwa kusudi la kupanua kazi, yani simple gospel order.
Amina.
Watu wote wanafanya kazi kwa kushirikiana, sio wengine anakuja eti ni president Tanzania anapewa polisi escort.
Pamoja. Amina.
Kwa umangimeza, yani kingly power, mamlaka ya kifalme hayakuwepo. Nisomee hiyo nukuu
Inatoka kwenye Loma Linda Message ukurasa wa 816.
816.
Anasema kwamba jumuiya rahisi na utaratibu wa kanisa vimeonyeshwa wazi katika maandiko ya Agano Jipya, na Mungu amepanga hii kwa kusudi la umoja na ukamilifu wa kanisa.
Usije ukasema naenda hivi hivi. Ndio kusudi lake kwamba jumuiya rahisi kwa kupeleka nini?
Kwa kupeleka ujumbe.
Sio ile ya kipapa. Nisomee tena hiyo nukuu nyingine katika Review and Herald.
Hii inatoka kwenye Review and Herald Septemba 12, 1907, volume 5 ukurasa wa 358. Na ni safu ya kwanza, nayo inasema kanisa la Kristo limepangiliwa kwa makusudi ya umisionari.
Unakumbuka nilikuletea juu ya kanisa shirika la Mungu la kanisa, ili ujue kwamba kanisa la Mungu la shirika sio lile la kiubabe ubabe. Leta taarifa jinani, hapana. Kila mmoja ana talanta yake na anapeleka Injili. Kwa hiyo chochote kinachofanywa mbali na makusudi ya umisionari au mbali na jumuiya rahisi ni hatua mbali na kuwa kanisa la Kristo, na itaongoza katika uasi dhidi ya Mungu na ukweli wake, kuleta utashi na dhamiri za wengine chini ya kifungo cha wanadamu. Na kama itaendelezwa katika njia hii, kanisa litaishia kuwa Babeli kama ilivyo SDA sasa hivi, yani ile kingly power, mamlaka ya kifalme. Nikienda huko kwenye makambi, wazee wa kanisa wananitetemekea, wanablashi viatu vyangu, wengine hapana, huo ni ushetani jamani,
Ni Ukatoliki.
ni Ukatoliki. Yani Katoliki anakuwa na watu wanaita nini, altar boys, vijana wa madhabahuni, eti mpaka hata ile kanzu. Jamani, haikutakiwa kuwa hivyo kwa kanisa la Mungu. Je, viongozi wa kanisa la SDA waliacha mbali jumuiya rahisi ya kanisa, kuasi na kumkataa Mungu na ukweli wake na kuanza kuwatawala watu wetu? Ndiyo, nasikia jamani, ndiyo, hata sasa ndicho wanachokifanya.
Naam.
Mwaka 1888 wengi wa viongozi wa kanisa la SDA walimfuata George Butler ambaye alikuwa presidenti, aliyekuwa wakati huo rais wa baraza kuu, katika kukataa ujumbe wa thamani na ukweli wa Mungu uliotumwa kwao katika mkutano wa baraza kuu wa mwaka 1888 kule Minneapolis. Nenda kasome onyo na kukataliwa kwake, nenda kaangalia hiyo nani hiyo clip, utapata picha yote nilishaleta hapo.
Naam.
Tafadhali soma Selected Messages volume 1 kurasa 234 hadi 35 na Testimonies to Ministers and Gospel Workers kurasa 467 hadi 68. Mungu katika rehema alituma kwa viongozi wa kanisa ujumbe wa thamani kuu na ukweli. Alituma mafundisho yake safi au ujumbe wa mvua za masika wa haki ya Kristo, yani Kristo kwa ndani yako, tumaini la Utukufu.
Amina.
Kristo akiwa ndani yako, unatafuta kuwa mfagiaji wa nini? Wa choo, sio kutafuta kuwa nani? Presidenti. Kama mafundisho ya Kristo na neno lake havionekani kuwa vinakaa ndani yako, kuna tumaini lolote la utukufu? Hasha! Kuna tumaini lolote la kushinda dhambi zote na kuakisi sura ya Kristo kikamilifu bila mafundisho yake na neno lake kukaa ndani yako? Hiki ndicho Mungu alikuwa anajaribu kuwaletea viongozi wetu kuona na kufahamu, lakini walikataa kuona na wakachagua giza badala yake. Walikataa mafundisho safi ya mvua za masika kutoka kwa Mungu. Mungu tupatie mvua za masika, mvua za masika. Ninyi waizi wakubwa mnataka kuwa viongozi, yaani eti ukisha kuwa president wewe unapewa police escort tu unanyanyua mabega hivi, eti unasema mvua za masika zije wewe kwako wewe, alafu katabishe huko mbinguni, ngo hazitatoka zije. Anasema kwa sababu walikataa ukweli kwamba makao ya Mungu ni ndani ya watu wake wa kweli, na kwamba mapenzi yake ndicho kingekuwa kigezo cha kutawala fikra zao, hivyo kikiwezesha kushinda dhambi zote na kuishi maisha makamilifu. Basi walikubali na kuanza kuwafundisha watu wetu mafundisho ya Babeli kwamba Mungu hakai na wanadamu. Mungu anakaa kuna nani? Na president, si ndio? Mungu anakaa wapi? Conference.
Anakaa DC.
Mnanisikiza jamani? Walianza kufanya kile ambacho viongozi wa kanisa la Kiyahudi walifanya kwa kuwafanya watu kutegemeza kanisa, kuweka macho yao juu yake badala ya kuweka macho yao juu ya Mungu na kufanya yote walioyaweza kutayarisha na kusafisha roho zao kusudi Mungu aweze kuwafanya sehemu ya kanisa lake na angeweza kukaa kati yao. Mnasikia huko jamani?
Naam.
Yaani nisikilizeni kwa makini. Baada ya kumwinua Kristo kwamba Kristo ndani yangu, hey, anataka awe Mungu mdogo, mke wangu mrembo, nimesoma Marekani na digrii 5. Ndiyo tunaita ushetani. Eti hiyo, hebu ndugu yangu Joseph, hiyo sio ibada ya Bikira Maria?
Yes. Ni ibada ya Bikira Maria ya Ukatoliki.
Au na zaidi ya hapo.
Na tunaweza tukasema ni plus.
Alafu naanza kwa Wakatoliki wanatembeza sanamu. Na wewe je, hiyo sio sanamu?
Hiyo ni sanamu.
Haya, anasema Ellen White pamoja na Jones na Waggoner walijaribu kila waliloweza ili kuushawishi uongozi uone hili, kujaribu kuwavuta ili wabadilishe mawazo yao na kugeuka kutoka katika njia ya ukaidi na uasi, yaani kutoka katika kumkataa Mungu na ukweli wake, ambayo ndiyo walikuwa wameichagua, ambayo ingeongoza moja kwa moja Babeli. Kwa kusudi la kuelewa suala hili zaidi, nasikia kuhusu kile kilichotokea katika mkutano wa mwaka 1888 kule Minneapolis. Tutajifunza wakati tutakapoangalia, tunakuja kujifunza juu ya chukizo la uharibifu na historia ya kanisa. Nasikia jamani?
Nafikiri somo zuri sana
Tutakuja, yani sio sasa hivi, maana mpangilio wangu baada ya hapa nataka nije nilete masomo takriban 30 ya kujenga madhabahu ya Bwana, yani sanctuary doctrine, maana watu wanaenda motoni kwa sababu hawajui msingi wa nini wa hema takatifu. Nataka niulete, wakija kulinganisha na kafara, haya masomo niliyoyaleta, hutaona watu wakiendelea tena kutenda dhambi.
Amina. Na tuambie watu kwamba msiache kutufuatilia kwa sababu tunafikiri tumetoa kitu kidogo. Leo tuko somo namba 87.
87B.
Nafikiri bado ni masomo machache sana.
Yaani hapa ndio tunaanza kucheza danadana.
Hata nusu bado. Naam.
Na hata dakika 90 hatujaanza. Ni yani watu wanadhani kwamba ataishiwa kesho. Wewe hujui kwamba nimetumwa na ujumbe gani. Sio rahisi kuishiwa, hata kama nikapiga miaka 7 bado yako mengi tu. Anasema, je, uasi wa uongozi wa SDA dhidi ya Mungu na ujumbe wake wa ukweli uliendelea? Ndiyo. Mwaka 1891 viongozi wa SDA walimpeleka nabii wetu Australia. Unasikia?
Naam.
Yale naita ma pirates, ma ring leaders, majambazi pale General Conference. Ujumbe huu maana washiriki walikuwa wanaupokea, tutufanyeje? Huyu nabii aliyekuwa anawapa moyo Elliot Waggoner na Alonzo T. Jones, nenda wapi?
Nenda Australia.
Australia. Huyu eti aende umishonari ili abaki na wanga wapi? Yerusalemu.
Yerusalemu.
Mnanielewa jamani?
Naam.
Haya, lakini ni kweli kwamba walimpeleka Australia kwa kusudi la kueneza Injili au kumuondosha mbele yao? Sikiliza, Robert Olson aliyekuwa mkuu wa kitengo cha Ellen G. White au White Estate alitoa makala mnamo Julai 2, 1986 ambamo alisisitiza juu ya suala hili. Kwa hiyo huwezi kupata taarifa rasmi zaidi ya hii. Anaweza katika ukurasa wa pili. Hebu nisomee hiyo nukuu.
Ukurasa wa pili anasema hivi: mwaka 1891 viongozi wetu wa kanisa walimwondoa Ellen White
kwa kumtuma Australia ili aache kuwapigia kelele, eh? Wakiona watu wanazini wanasema huyu atakaka kutusema sema, ondoa. Kama wanaiba, yani president wa General Conference ndiye alikuwa ringleader katika nini? Uasi. Kwa hiyo uongozi wa SDA uliendeleza uasi wao na ukaidi dhidi ya Mungu, lakini uongozi ulifanikiwa kumfungia kule kwa kumpeleka mbali hadi Australia kusudi asipate kuwakosoa kwa kushikilia utawala wa moyo wa kanisa kutoka kwa Mungu. Hasha! Hata kabla ya kufika Australia, wakati akiwa angali anasafiri kwa meli baharini, aliwaandikia nyumbani akisema, hebu nisomee hiyo nukuu yake alichoandikia mjumbe nani, mjumbe wa Mungu.
Hii inatoka kwenye Testimonies to Ministers and the Gospel Workers ukurasa 265 na 273 na 277.
na 277. Hebu nisomee hiyo.
Kurasa zote hizo unaweza kuipata, nayo inasema ulimwengu usiingizwe kamwe kanisani na kuokolewa
Ulimwengu kanisani na kuolewa na kanisa.
na kanisa
Ukifanya muungano wa umoja. Kwa njia hii kanisa litapotoka kweli, na kama ilivyoelezwa katika Ufunuo kuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Unasikia? Hapo ni mjumbe hajafika hata Australia, bado yuko kwenye meli. Endelea hapo bwana.
Anaendelea, na wakati watu katika nafasi za nyadhifa za juu hawatofautishi kati ya wale wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia, wanadhihirisha kwamba macho yao hayajaelekezwa tu katika utukufu wa Mungu. Kwa hiyo miili yao yote
imejawa na giza.
Hebu tusifanye mishikamano ya umoja isiyo mitakatifu na marafiki wa ulimwengu, kwa sababu Mungu ametamka laana juu ya mshikamano kama hiyo. Tayari nguvu za giza zimeshuka na kuweka muhuri wake juu ya kazi ambayo haitakiwi kunajisiwa na kuchafuliwa kwa njia ya mbinu za shetani
za kuharibu.
Ole kwa yeyote ambaye hekima yake haitoki juu,
lakini yatoka chini.
Naam.
Kama sasa hivi mnasikia? Sasa dada White aliandika kwamba kama kanisa la SDA likiolewa kwa ulimwengu na kufanya mshikamano wa umoja, ni dhahiri kuwa kanisa lingekuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ni wapi kirai hiki kinapatikana katika Ufunuo? Ufunuo 18:2 inahusu nini? Babeli.
Babeli.
Kwa hiyo dada White, mnasikia jamani?
Naam.
Aliandika mwaka 1891 kwamba kama kanisa la SDA lingejiunga na ulimwengu wangekuwa Babeli.
Babeli.
Alafu anakuambia eti usiliite kanisa la Mungu nini? Babeli. Wakati nakumbuka nilipokuwa naelezea kwamba katika kitabu cha nini, Shirika la Mungu la Kanisa, kwamba hatua ya kwanza ya kuwa Babeli mnaasilisha nini?
Naam.
Mafundisho Baadaye mnaenda kuiambia serikali tusaidie, maana kuna wabishi wa kuyapokea, na ndicho SDA wamekifanya.
ya uongo.
Ni kwa jinsi gani kwa kujiunga na kuolewa kwa ulimwengu kunafanya kanisa kuwa Babeli? Kanisa la Mungu linaolewa na nani? Linaolewa na Kristo. Sasa kama mwanamke aliyeolewa akiondoka kwa mumewe na kujiunga mwenyewe na mwingine, anakuwa nani?
Kahaba.
Kahaba.
Mzinzi.
Kwa hiyo kimsingi dada White alikuwa anaonya kwamba kama kanisa la SDA ambalo limeolewa na Kristo likiondoka kwake na kujiunga lenyewe na ulimwengu, basi kanisa la SDA lingekuwa kahaba wa Babeli aliyeorodheshwa katika Ufunuo 18. Mmesikia ninyi wa Sabato huko? Eti asiliite kanisa la Mungu Babeli. Aha, mimi nawaita ninyi ni Babeli, maana kwenye mizani ni mapima mmepungua. Sikilize. Sasa mwaka 1893 mtu aitwaye A.W. Stanton pamoja na baadhi ya wengine waliandika kijuzuu wakiliita kanisa la SDA Babeli kwa wakati huo. 1893 ilikuwa halijawa nini?
Halijawa Babeli.
Ndio ilikuwa inapokea nini? Mvua za masika. Lakini sasa hivi hamna kitu.
Kanisa la SDA lilikuwa bado halijaolewa kwa ulimwengu, wala Mungu alikuwa hajawapatia ujumbe huu. Kwa hiyo wajibu ulikuwa katika hekima yao ya kibinadamu na hukumu kulitangaza kanisa kama Babeli. Dada White aliwaambia waziwazi kwamba ujumbe huu kwa mwaka 1893 ulikuwa unatoka kwa Shetani na kwamba Stanton alikuwa amedanganywa. Yaani, kumbuka mwaka 1893, sio tumie nukuu ya Ellen G. White kusema eti mtu asiliite kanisa la Mungu nini?
Babeli.
Sasa hivi sio Babeli tu, mimi wanasema ni danguro. Kwa sababu gani? Si tunapima kwenye mizani. Asema ni mahali gani Stanton alikuwa amedanganywa? Mungu mwenyewe alikuwa hajatangaza kuwa kanisa la SDA ni kahaba wa Babeli, lakini bado Stanton alitangaza hivyo. Stanton alitumia hekima yake iliyoteleza ya mwanadamu na hukumu yake kimakosa kufanya hivyo. Hakuwa na Bwana Mungu asema ili kutetea hoja zake. Dada White hata alifafanua kuwa alikuwa anatumia fursa yake kwa ubinafsi na kwamba alikimbia mbele ya Bwana kabla Bwana hajamtuma. Na hiyo inapatikana katika Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 41 na 51. Wakati wowote tunapotumia hekima ya kibinadamu na hukumu bila Bwana Mungu asema kama msingi, tuko katika matatizo makubwa.
Naam.
Mimi ninaposema sasa hivi na mamlaka inayo ni backup, SDA ni Babeli na ushahidi. Na hata Mungu, yani jamani, wale mnaosikiliza mahubiri yangu mmeshaanza kuona kwamba kuna nguvu gani hapa. Hutanielewa, nipe miaka 2 au 3. Ukiona nimepumzika ujue kwamba nawaambia hii ni danadana tu. Hii ni danadana tu. Bado hata dakika 90 hazijaanza ambapo manyangumi yanaingia uwanjani. Yanapigana mabuti. Na wengine wanakazana, oh, huyu ameasi. Nimeasi, unanijua mimi? Mungu ndiye anayenijua.
Amina.
Haya majina kwenye vitabu vya kanisa hayana maana. Jina lako liandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Anasema kwa nini shetani alimdanganya Stanton kwa kuchukua mwaka huo hasa wa 1893 kwa kulita kanisa la SDA Babeli? Ninapata sababu mbili. Sababu namba 1. Stanton alidanganywa kwa kuamini kwamba kadri ambavyo ilichukua miaka halisi 49 kulijenga tena hekalu baada ya kuwa limeharibiwa hapo zamani, kwa hiyo ingechukua miaka mingine 49 halisi kujenga hekalu la Mungu au kuwa na watu 144 kutoka katika kanisa la SDA. Angalia ukurasa wa 23 wa kijitabu chake. Kwa hiyo Stanton, hicho unaweza ukakipata hata kwenye mtandao. Kwa hiyo Stanton alichukua miaka 49 halisi kama mzunguko wa yubilei na akautumia katika siku zake kama kitu halisi, na kwa jambo hili alidanganywa kwa kiasi kikubwa na shetani. Unaita nini? Assumption, kukurupuka. Yaani kuna watu wa kukurupuka tu baada ya kusoma kwa kulinganisha maandiko. Namba mbili.
Wenyewe wanafanya imagination.
Namba mbili, mvua za kuburudisha au mvua za masika zilikuwa zimeanza kunyesha kwa baadhi ya washiriki na kujaribu kuikatisha ili isiendelee kunyesha mpaka izae kilio kikuu. Shetani aliinua kilio kwamba kanisa la SDA lilikuwa Babeli. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, ni jinsi gani kwamba vijuzuu hivi vikitangaza kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa Babeli vilisambazwa kila mahali katika wakati ambao kanisa hilo lilikuwa linapokea bubujiko la kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ni kufurahia mvua za burudiko. Testimony to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 23. Kwa hiyo kuhitimisha yote tuliyojifunza, mwaka 1893 Stanton pamoja na wengine hata bila Bwana mwenyewe kulitangaza kanisa la SDA kama kahaba wa Babeli, alikimbia mbele ya Bwana kabla Bwana hajamtuma, na katika hekima na hukumu vilivyo na kikomo na kuanguka vya mwanadamu akatangaza kanisa kuwa Babeli mwaka 1893 bila Bwana Mungu asema katika kutetea hoja zake. Shetani alikuwa amewadanganya kutumia tena miaka halisi 49 katika mzunguko wa yubilei kwa siku zao. Shetani alikuwa anajaribu kuzima mvua za masika Zisinyeshe kwa kiasi kikubwa kwa kufanya kazi kupitia kwa uongozi wa kanisa la SDA kwa kujaribu kuwafanya watu wetu wenyewe na hali kadhalika ulimwengu wasifahamu na kukubali ujumbe wa haki ya Kristo. Angalia Selected Messages Volume 1 ukurasa 234 hadi 35. Testimonies to Ministers and Gospel Workers ukurasa 467 hadi 68. Shetani akiwa na hila na amesheheni madanganyifu yake kwa ujanja aliyapitisha kanisani kwa njia mbili, yaani kupitia uongozi Hao ndio ma ring leaders, mapilets, na nje kupitia Stanton na wengine, ili kuzuia ujumbe wa thamani wa ukweli usipandwe katika mioyo ya watu, ukitoa kiumbe kipya katika Kristo Yesu.
Ring leaders.
Shetani kupitia mawakala wake alifanikiwa na mvua za masika za mafundisho safi ya Mungu zilikomeshwa, na Mwokozi wetu mbarikiwa na mwenye rehema alikataa kuja kwa sababu watu wake hawakuwa tayari. He. Sikiliza kile ambacho Bwana husema kuhusiana na hali hii yote. Nasikia jamani?
Naam.
Nisomee Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa kwanza na wa pili.
Hiyo ni maandiko matakatifu ya Biblia, pumzi ya Mungu inasema, sikilizeni enyi mbingu, nami nitasema, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatadondoka, yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea.
Yatatonatona. Asante. Mafundisho ya Mungu ya ukweli yakianguka kwenye masikio na mioyo ya watu huburudisha roho za wale wanaoyapokea. Kiumbe kipya katika Kristo huzaliwa, kile kinachoakisi sura ya Yesu kamili, na matokeo ya haya yataongoza katika kutangaza ukweli huu safi wa Mungu ambao utaenea na kupanuka mpaka kilio kikuu cha haki ya Kristo. Kwa habari zaidi juu ya ukweli huu tutajifunza siku nyingine juu ya ujumbe wa mwisho wa rehema. Na hii ndio tumeanza danadana yote tunaenda kuyaweka wazi.
Naam, na hili ni somo la muhimu sana ndugu msikilizaji au mtazamaji unayetutazama. Tungependa, tungekuomba kwa ajili ya wokovu wako mwenyewe, kwa sababu sisi tunatimiza jukumu letu. Uangalie, usiangalie, lakini sisi tunatimiza jukumu letu. Lakini wewe pia ni jukumu lako kutusikiliza, kwa sababu upofu wa makusudi hauna nini?
Hauna msamaha.
Hauna msamaha. Kwa hiyo tungekuomba kwa rehema za Mungu na neema za Mungu, akikujalia uzima na akitujalia uzima sote, uwe ukitufuatilia kila siku, kwani kila somo linalokuja ni la muhimu.
Usidhani kwamba mimi ni mtu wa kurudia rudia masomo ati leo nimechoka.
Naam.
Masomo mimi niyo nayo tuongee kwa miaka 7 8 wala hai.
Amina. Na ili kupata hayo yote tunakushauri afanye nini?
Siwezi kuyamaliza.
Subscribe.
Subscribe, angalia mtandao, wale walio karibu na mimi wakati mwingine itabidi tuwe tunatoa nini?
Naam.
Tunatoa memory na flash, unayapata yote.
Naam. Naam, tunakupakia tume.
Hard copy, yani mimi nakupatia kila kitu. Ukishindwa kwenda mbinguni, shauri yako, nimenawa mikono.
Naam, sisi tunakuwa kama nani alinawa mikono kwenye hukumu ya Yesu?
Pilato.
Pilato.
Mimi nanawa mikono, shauri yako, damu yako hiyo juu ya kichwa chako.
Mimi sina hatia. Na viongozi wa SDA wanasema damu yake na iwe juu ya vichwa vyetu, na itakuwa kweli.
Haya, hebu nisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 3 na wa 4.
Tuendelee.
Angalia pia Isaya 55 mstari wa 10 hadi wa 13. Hebu nisomee.
Anasema maana nitalitangaza, tamka au lia kwa sauti.
Tamka au lia kwa sauti.
Hii ndiyo inamaanisha nitatangaza. Maana nitatangaza jina la Bwana. Mpeni ukuu Mungu wetu.
Jina la Bwana, yani tabia yake ya kweli.
Naam, mpeni ukuu Mungu wetu. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki.
Ni haki.
Mungu wa uaminifu,
asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili.
Naam.
Lakini nini viongozi wa SDA walifanya na huu ujumbe wa kuburudisha? Walifanya nini na haya mafundisho safi ya haki ya Kristo? Kwa hivyo nisomee Kumbukumbu la Torati sehemu 32 mstari wa 15.
Inasema walimwacha Mungu, wakamdharau mwamba wa
wa wokovu wao. Unasikia?
Naam.
Wanamdharau nani?
Mwamba wa wokovu wao.
Mungu. Ni hali inatisha. Hebu angalia tena na Isaya 28 mstari wa 12 anasemaje?
Ambao, yani kanisa la SDA, Aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yenu aliyechoka, na huku ndiko kuburudika, lakini hawakutaka kusikia.
Naam.
Mpaka leo hataki kusikia. Shetani kwa hila alizuia ujumbe kwa Mungu wa mafundisho safi ya haki ya Kristo usinyeshe kwa kiasi kikubwa kwa watu kupitia uongozi wa kanisa la SDA. Na shetani ataendelea kufanya hili kwa hila tena na tena zaidi, hata sasa hivi ndio anazidisha kabisa. Sasa wengi wa watu wetu wanaamini na wamefundishwa kwamba Dada White alieleza mara nyingi kwamba kanisa la SDA halikuwa Babeli mwaka 1893, kwamba kauli hizi zitasimama milele, kwamba kanisa la SDA halitakuwa kama Babeli bila kujali jinsi gani linapotoka. Wanafanya kauli za Ellen White kwa ahadi zisizo na masharti za Mungu kuzidi kupendelea kuwe na utii au pasipo na utii. Lakini hili ndilo alilolisema au kumaanisha? Hasha! Kila ushuhuda ambao utakuta Dada White akieleza kutoliita kanisa la SDA Babeli ni katika mwaka wa 1893 tu. Hakuna shuhuda kabla au baada ya tarehe hii ambazo zinaeleza tusiliite kanisa Babeli, ambazo zinathibitisha kwa nguvu kwamba hizi shuhuda ziliandikwa katika hali ya wakati uliopo.
Naam.
Kusema kweli, hata anaeleza hili katika Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 50 kwamba kuna kanisa moja tu, mnasikia?
Naam.
Hebu nisomee hiyo nukuu vizuri.
Anasema kuna kanisa moja tu,
yaani SDA ulimwenguni kwa wakati huu.
Halitakiwi kuitwa Babeli.
Ehe, unasikia, kwa wakati wa mwaka 1893.
huu Naam.
Kwa hiyo hizi kauli ziliandikwa kwa mwaka wa 1893 tu na zingeendelea kuwa kweli tu kama kanisa lingeendelea kutembea katika njia nyembamba ya uaminifu na utii kwa Mungu na mapenzi yake yaliyofunuliwa. Ahadi za Mungu mara zote hutolewa kwa masharti kwamba watu wake wabaki waaminifu na watii kwa mapenzi yake. Na wakati watu au kanisa linapokataa kubaki waaminifu kwa Mungu, hawana haki ya kutumaini kuwa Mungu ataendelea kuwatunza wasianguke na kuwahifadhi kama wateule wake. Hebu nisome hiyo nukuu fupi tu katika kitabu cha Faith and Works. Mjumbe wa Mungu anasema maneno fulani katika ukurasa wa 47.
Naam, nafikiri haya ni maneno yanayoweza kufupisha hata mada yetu. Anasema ahadi za Mungu. Narudia, ahadi za Mungu
hutolewa kwa masharti,
sio bure. Yesu mwenyewe anasema njoo kwangu ununue, sikupi bure.
Pia ushuhuda ulichapishwa katika makala za Review and Herald ambamo Dada White anathibitisha kile ambacho tayari tumekijadili na hata anaorodhesha virai tofauti vinavyorejea pia Babeli. Anasema hivi, hebu nisomee hiyo nukuu.
Hii inatoka kwenye Review and Herald Novemba 8, 1956, volume 6 kurasa wa 515 na ni safu ya kwanza. Nayo inasema mwanadamu anayekufa atapitishaje hukumu yake juu yao na kuliita kanisa kahaba, Babeli, pango la wanyang'anyi, ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, maskani ya mashetani. Mungu amekuwa na kanisa tangu siku hizo, yaani nyakati za mitume, na kuendelea katika mabadiliko yote ya mandhari mpaka kipindi hiki.
Yaani cha mwaka 1893.
1893.
Kwa hiyo kuliita kanisa kahaba au ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza na kadhalika ni sawa tu na kuwaita Babeli. Madhehebu mengine pia ni ngome ya kila ndege mchafu au Babeli. Unaweza ukaangalia katika Testimonies for the Church volume 4 ukurasa wa 13. Mwaka 1893 kanisa la SDA lilikuwa bado halijatoka kabisa kwa Kristo na kujiunga lenyewe kwa ulimwengu, hivyo kutimiza masharti ya muhimu kuwaongoa kuwa kahaba wa Babeli kama Mungu na Dada White walivyoona mwaka 1891. Dada White katika shuhuda zake hakuahidi bila masharti kwamba kanisa la SDA lisingekuwa kama Babeli. Ilikuwa ni hapo mwaka 1893 kwamba walikuwa hawajaunganika na ulimwengu.
Na ndiyo maana alisema kwa wakati huu mtu asiliite kanisa Babeli. Na katika hali hiyo hakuna mojawapo kati ya watu wetu ambaye angechanganyikiwa juu ya swala hili. Aliandika miaka miwili baadaye mwaka 1895. Hebu nisomee hiyo nukuu yake aliyoiandika.
Hii inatoka kwenye Review and Herald Februari 26, 1895, ni volume 3 ukurasa wa 233 na ni safu ya pili. Nayo inasema ulimwengu hautakiwi kuingizwa ndani ya kanisa na kuolewa na kanisa. Sasa sikiliza cha muhimu hicho.
Kwa njia ya muungano, na ulimwengu, kanisa litapotoshwa na kuwa
Kwa njia ya muungano na ulimwengu, kanisa litapotoshwa na kuwa, narudia tena, litapotoshwa na kuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
na kuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Endelea.
Desturi za ulimwengu hazitakiwi kupata nafasi kwa sababu zitakuwa ni milango ambayo mkuu wa giza atapata mwanya na mstari wa utengo hautaweza kupambanuliwa kati ya yule amtumikiaye Mungu na yule asiyemtumikia.
Na yule asiyemtumikia.
Yaani ni sana kusema ule upanga uliokata kuwili kanisa la SDA utakuwa yani ni kama haukufaa, haufanyi kazi tena. Anaendelea kusema nguvu za kishetani muda wote zinatenda kazi kupitia katika ulimwengu, na ni kusudi la shetani kulileta kanisa na ulimwengu katika ushirika wa pamoja. Hebu sikiliza, ni kusudi la shetani kulileta kanisa na ulimwengu katika ushirika wa pamoja ili malengo yao, dhamiri zao, kanuni zao zioane.
Wa pamoja, ili malengo yao, dhamiri zao, kanuni zao zioane.
Na sasa tunawaambia nyie mnaoendelea kukaa SDA na wengine wa makanisa yote, na tuseme kwamba ujumbe huu ni kwa SDA tu, si kwa SDA tu.
SDA kwanza, maana ndiyo nyumba iliyopotea nini ya Israeli.
Naam, anzieni patakatifu pangu.
Anzieni patakatifu kwanza, na ndio ataanza kuchapwa fimbo ya uhakika na wengine pia.
Naam. Hivyo tuwaambie kwamba makanisa yoyote yaliyojiunga na umoja wa makanisa ni kusudi la shetani.
Yani wanaofuata Utatu Mtakatifu pamoja na kuabudu Jumapili pamoja na ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote hao ni fungate la shetani.
Naam. Naam, fundisho la Ni kusudi la shetani kuwaleta hayo makanisa na ulimwengu katika ushirika wa pamoja ili malengo yao, dhamiri zao, kanuni zao zioane.
Anasema kwa hiyo tena anasisitiza kwamba kama kanisa la SDA likitoka kwa Kristo na kujioza lenyewe kwa ulimwengu, basi lingekuwa kahaba wa Babeli kama tunavyosoma katika Ufunuo 18.
Naam.
Hivyo swali kubwa ambalo linahitaji kuulizwa ni kanisa la SDA limetoka kabisa kwa Kristo mume wake na kujiunganisha lenyewe katika ukahaba na ulimwengu? Je, walifuata mpango wa shetani wa kuridhiana na ulimwengu? Jambo la kusikitisha ni ndio.
Wamekuwa Babeli.
Hebu nisomee hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu.
Hii inatoka kwenye Testimony for the Church Volume 8 ukurasa 118 mpaka 19.
Test volume 8.
Unaweza kuiangalia pia kwenye Christ's Object Lessons ukurasa wa 315 mpaka 16. Nayo inasema mstari wa utengo kati ya watu wa Mungu na wale watu wa ulimwengu na wale wanaojiita Wakristo unaonekana kwa shida kabisa.
Mstari wa utengo wa watu wa ulimwengu. Kwa shida kabisa.
Yaani ni kama kaunyuzi. Wengi ambao mwanzoni walikuwa Waadventista wenye juhudi wanafanana na kwenda sawa na ulimwengu.
Wenye juhudi wanafanana na kwenda sawa na ulimwengu.
Naam, matendo yake, desturi zake, ubinafsi wake na choyo.
Desturi zake, ubinafsi wake na choyo.
Badala ya kuongoza ulimwengu kutoa utii kwa sheria ya Mungu, kanisa linaungana karibu zaidi na ulimwengu katika kuvunja sheria. Kila siku, tunarudia, kila siku, in English every day, kanisa linaongolewa kwa ulimwengu.
Kila siku, kila siku, every day, kanisa linaongolewa kwa ulimwengu. Nasikia yani kila siku wanaongoka tu, kila siku.
Yaani hata leo limeongolewa kwa nini?
Mwisho
Na hii ilikuwa mwaka gani? Tufanye imagination. Hata tuliweke 1800 915.
hiyo hapa ilikuwa mwaka 1889.
Sasa kutoka kule mpaka leo kila siku linaongolewa na nini? Na ulimwengu. Hebu niambie wewe unayenitazama hapo, limefika wapi?
Ndio maana sema ni Wakatoliki wanaoonyesha misa takatifu siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Yaani kinachoharibu hapo ni siku. Yaani ile siku Sunday leo ikitangazwa na siku wanaweza kuabudu nini?
Jumapili.
Jumapili.
Na ukitaka kupata ushahidi, hebu aende kwenye somo gani? Siku 2300 kivuli na uhalisia.
Ile unabii wa siku 2300, 1290, 1200, yote hayo nimeweka hapo.
Na 60. Naam, rudi kwa yule ambaye ameanza kutufuatilia leo, tunakushauri rudi kule kaangalie.
Nenda kaangalia, hakuna somo linalotoa la kubahatisha.
Kachungulie. Naam.
Haya, hebu nisome tena nukuu nyingine hiyo.
Inatoka kwenye This Day with God, Leo na Mungu ni ukurasa wa 28.
Cha mwaka 1900.
Naam, inasema hivi: nguvu kuu ya dunia hii ni Ibilisi.
Ni Ibilisi.
Kiti kiko katikati ya ulimwengu, ambapo kiti cha enzi cha Mungu kingepasa kuonekana.
Kiti chake cha enzi kingepasa kuonekana.
Amekaribishwa na kanisa. Tunarudia,
Amekaribishwa na kanisa
kwa sababu kanisa limefanana na ulimwengu na
na linaishi kwa kuvunja sheria takatifu ya Mungu.
Naam.
Endelea nukuu nyingine tena, mjumbe wa Mungu katika manuscript ya 44 ya mwaka 1900.
Hii pia unaweza kuiangalia kwenye Last Days Event from the Letters and
Letters and Manuscripts of Ellen G. White.
Naam, ukurasa wa 55.
Hiki ni kitabu ambacho sisi nacho, kile cha Wasabato kina ukweli asilimia 70 tu, sisi cha kwetu kimeweka asilimia 100. Yaani hawa Ellen G. White Research Estate walipoona maneno yaliyowakata wakaenda akapurua akapurua ili waendelee kudanganya watu. Hebu nisomee hiyo nukuu.
Inasema kanisa limeukumbatia ulimwengu katika ushirika wake. Narudia, kanisa limeukumbatia ulimwengu katika ushirika wake na limetoa upendo kwa maadui wa utakatifu. Kanisa na ulimwengu vinasimama kwenye uwanja katika kuvunja amri za Mungu.
mmoja amri za Mungu.
Leo wewe ukiniambia SDA inashika amri za Mungu, wewe ni muongo.
Hamna.
Kanisa linafurahia kujiingiza katika ulimwengu kuliko kujitenga kutoka katika desturi na ubatili.
Unakuta eti Katoliki wana kitchen party na wana kitchen party. Sasa hebu niambie.
Kitchen party.
Kwa masikitiko, kanisa la SDA lilitoka kwa Kristo na kujiunganisha lenyewe kwa ulimwengu kama kanisa la Kiyahudi lilivyofanya. Sasa sikiliza kwa makini kile ambacho dada White alionya juu ya hili. Hebu soma kanukuu kafupi tu katika Review and Herald, Julai 13, 1897, volume 3, ukurasa wa 481, safu ya 3. Hebu kasome hapo.
Ni safu ya kwanza, anasema kwa kuchagua ulimwengu na mivuto yake
na mivuto yake wanajitaliki wenyewe kutoka kwa Yani wanajidivorce.
Mungu. Unajipiga taraka.
Yani wanajipa talaka wenyewe kila siku.
Ingekuwa kwa Waislamu tungesema wamejipiga talaka ya pili leo, bado ya tatu sheria ya Jumapili waingize kanisani.
Haya, jumuiya yote kwa ujumla ya Waadventista sio tena watu waliojitenga na wa pekee kwa Mungu. Mstari wa utengo hauonekani. Kanisa limechagua kufanana lenyewe, kuongolewa kwa na kwenda sambamba na shetani na ulimwengu. Mwanamke huyu amemwacha Kristo, yani mume wake na mpenzi wake wa kwanza, na kwa hiari yake amempatia mapenzi shetani. Kanisa limevunja sheria takatifu kwa kuwa kahaba. Kwa sababu kanisa la SDA limejiunganisha lenyewe kwa ulimwengu, limetimiza sharti la muhimu kuwa ngome ya ndege mchafu mwenye kuchukiza au Babeli. Kama hii ilivyo kweli, basi kwa nini hatukusikia kilio kikiinuliwa mwaka 1900 kwamba kanisa la SDA lilikuwa limekuwa Babeli? Kwa sababu hakuna waliotaka kuinua kilio hicho katika hekima yao ya kuanguka ya binadamu na hukumu ya makosa ya mwanadamu, kama ilivyotokea mwaka 1893 kwa Stanton.
Naam.
Mungu mwenyewe alitakiwa kwanza kutangaza kwamba kanisa la SDA lilikuwa limekuwa kahaba wa Babeli, na kisha watu wa Mungu wote wa kweli wangefuata katika nyayo za Mungu na kutangaza kile kile, na hivyo wangekuwa na Bwana Mungu asema kutetea kilio hicho.
Naam.
Wengine wanaweza kuwa na tatizo kwa kuliita kanisa Babeli, lakini tunaambiwa katika Testimony for the Church volume 4 ukurasa 615 kwamba rafiki wa Mungu huthibitisha yale yale Mungu ayathibitishayo na kulani yale ayalaaniyo. Watu wote wa kweli wa Mungu watatoa sauti za maneno ya Mungu. Tena tuko tayari kuwa rafiki wa Mungu tukilani kile akilaanicho na kupokea kile akipokeacho. Wote tunahitajika kuchunguza kwa kina mioyo yetu. Kwa hiyo maswali yanabaki. Je, Mungu anayejua yote na mwenye hekima juu ya wote na ambaye hakosei katika hukumu aliitangaza kanisa la SDA kuwa kahaba? Ndiyo. Nasikia jamani?
Naam.
Ndiyo. Sasa hapa ndio tuje kwenye ukweli wenyewe. 1901 ndio ambapo sanamu ilizaliwa katika kanisa la SDA. Na ndio nakuletea kwamba ile katiba ya wengi, katiba ya wachache ilikataliwa.
Ya wale ma ring leaders, hierarchy, msongo wa madaraka ndio kufanya nini?
Kakubaliwa.
Ndio maana tangu hapo Ellen G. White alikuwa na huzuni mpaka siku ya kifo chake. Nisikilize. Katika mkutano wa baraza kuu wa mwaka 1901, Mungu alijaribu kuondoa mamlaka ya utawala wa kifalme ambayo kanisa la SDA lilikuwa nayo tangu miaka 1890 na kuyatumia kwa kuendelea kufunga na kutawala utashi na dhamiri za watu wetu. Kanisa lilikuwa linarudia historia ile ile kama kanisa la Kiyahudi lilivyofanya katika kuwaweka watu wao chini ya utumwa wa watu. Chini ya aina hii ya kifungo hakuna yeyote anayeweza kupata wokovu. Mnasikia?
Naam.
Je, mfumo wote la SDA na makanisa yake hakuna hata mmoja anayeweza kufanya nini?
Kupata wokovu.
Kuokolewa. Wote wanaenda motoni bila kujua. Nenda kaangalia The Desire of Ages ukurasa 141. Siku mbili tu kabla dada White hajafika katika mkutano wa baraza kuu wa mwaka 1901, alituma ujumbe huu kwa viongozi wa baraza kuu. Hebu nisomee kwa uaminifu kwa vituo uone kitu alichokituma. Inapatikana katika Message to General Conference, Aprili 1, 1901.
General Conference.
Hebu nisomee.
Anasema Mungu anatamani kwamba hizi kamati
Hizi kamati ama kamati haya yanayomzuia Mungu na Roho Mtakatifu
ambazo zimekuwa zikiendesha haya masuala kwa muda mrefu ziwekwe huru kutokana na watawala wake ili wawe na nafasi kwa ajili ya maisha yao.
Ziwekwe huru na watawala wake. Haya makomiti ni ya shetani.
Bwana anataka Roho wake aingie.
Aingie.
Anataka Roho wake Mtakatifu kuwa mfalme.
Mfalme.
Hali ya uongozi ilivyo sasa lazima ikome.
Lazima ikome.
Sikiliza, hali ya uongozi ilivyo sasa lazima ikome.
Na huo ni mwaka 1901.
Mwishoni itakuja kuwa bure.
Bure. Mnasikia?
Sasa tuwaulize Wasabato, je, ilikoma?
Tuendelee sasa. Yaani hapo bana tunapima nyama na mifupa na utumbo tunaweka huku na huko, utachagua mwenyewe. Anasema kisha alifika kwenye mkutano siku mbili baadaye na kutamka. Nasikia?
Naam.
Hebu nisomee hiyo nukuu vilivyo. Ninajisikia kuwa soma hiyo nukuu hatua kwa hatua. Yani alifika siku mbili kabla.
Anasema ninajisikia kuwa na furaha ya pekee katika harakati na maamuzi ambayo yatafanyika katika mkutano huu kuhusiana na mambo ambayo yalitakiwa kuwa yamefanyika miaka mingi iliyopita.
Iliyopita.
Mungu aliwapa uongozi wa baraza kuu nuru ya wazi juu ya kile ambacho wangefanya na kile ambacho wasingepaswa kufanya, lakini waliacha nuru kwamba watu hawa wangesimama mahali patakatifu kuwa kama sauti ya Mungu kwa watu, kama hapo mwanzo tulivyoamini baraza kuu, yani GC, kuwa wakati huo umepita.
Waliacha nuru. Mahali patakatifu. Kama hapo mwanzo tulivyoamini baraza kuu kuwa umepita.
Oho,
Yaani mpaka unasikia huyu ni Mungu wakati wamefanya nini?
umepita. Mungu anataka waondolewe.
Mungu
Wewe uliye chini ya GC, ondoa hiyo.
Ndio naona mimi nawaambia hivi kwamba ingekuwa enzi za Elia tunachinja wote saa 6 za mchana, maana hawafai.
Naam.
Endelea tena.
Anaendelea kusema Mungu kamwe hajaweka mamlaka ya kifalme. Sikiliza, kumbe GC ni mamlaka ya kifalme. Mungu kamwe hajaweka mamlaka ya kifalme katika ngazi zetu za kazi ili kutawala.
Katika ngazi zetu za kazi ili kutawala.
Unaweza kuipata kwenye General Conference Bulletin April 3, 1901 ukurasa wa 23 hadi 26.
General Conference Bulletin Aprili. Haya, mamlaka ya kifalme ya kanisa la SDA yalikubaliwa kuondolewa. Nasikia?
Naam.
Na dada White alishangilia kwa furaha. Lakini ni kweli kwamba kanisa la SDA liliacha mamlaka yao na utawala juu ya watu wetu? Je, walimruhusu kweli Roho Mtakatifu wa Mungu kuwa mfalme wa kuwaumba tena watu wetu katika sura ya Mungu?
Jibu ni hapana.
Au uongozi wa kanisa la SDA uliendelea kutumia ukuu wao wa kipapa juu ya watu wetu, wakiwakalisha chini ya utumwa badala ya kuakisi sura ya Mungu na kuokolewa wakati wakiwa chini ya mvuto kama huo? Je, furaha ya dada White ilikuwa ni ya muda mfupi? Nisomee sasa hapo, yani hapa ni ukweli na uhakika, ni ushahidi juu ya ushahidi.
Ushahidi huku kidogo, huku kidogo.
Barua ya 123 ya Agosti 23, 1902. Angalia pia Battle Creek Letters ukurasa wa 55 na 56. Hebu nisomee hiyo.
Anasema kazi gani ya ajabu ingekuwa imefanyika kwa kundi hilo kubwa lililokusanyika kule Battle Creek
Battle Creek, yani makao makuu ya General Conference.
kwenye mkutano wa baraza kuu wa mwaka 1901.
Kama viongozi wa kazi yetu wangekuwa wamechukuana wenyewe katika mkono, lakini kazi yote ambayo mbingu yote ilikuwa inasubiri kufanya haraka, pindi watu wakishaandaa njia haikufanyika.
Ilikuwa inasubiri kufanya haraka,
Kwa sababu, hebu sikiliza, kwa sababu viongozi walifunga mlango kwa makomeo ili Roho asiingie.
Kwa makomeo ili Roho asiingie. Unajua kufunga mlango, funga kabisa, mfungie nje Roho Mtakatifu.
Oh.
Endelea.
Milango ilifungwa kabisa dhidi ya mfereji wa mbinguni ambao ungekuwa umefagia uovu wote.
Dhidi ya mfereji wa mbinguni uovu wote.
Walijijenga wenyewe katika kutenda mabaya na wakamwambia Roho wa Mungu, sasa enenda zako, nami nikipata nafasi nitakuita.
Sasa enenda zako na nitakuita. Nasikia?
Hatari. Ya unamwambia Mungu ni kama
Yaani Roho Mtakatifu toka. Na hata sasa hivi mikutano yao yote hakuna Roho Mtakatifu.
na hata wao wenyewe maisha yao tu ya kawaida.
Maisha yao hayana Roho Mtakatifu.
Ukiangalia akiwa kwenye mimbari, acha dhambi, acha dhambi, na muda mwingine asemi hivyo.
Yeye ana mchepuko, anapiga hela za kanisa.
Afu akitoka pembeni anasema Mungu kaa pembeni kidogo kwanza. Afu anakula raha zake.
Sasa eti mvua za masika zije kwenu, labda za bahari ya Hindi na ziwa, lakini za Roho Mtakatifu hamna kitu.
Au ziwa Victoria.
Hebu niangalie tena hiyo nukuu nyingine, matokeo ya baraza kuu lililopita. Yaani haya ni masikitiko ya Ellen G. White.
Hii inatoka kwenye manuscript release namba 13 ukurasa wa 122 hadi 23. Pia unaweza kuipata kwenye barua ya 17 ya Januari 14, 1903.
Nisomee hiyo nukuu, yani
Nayo inasema ni kitu cha hatari
Hapana, anzia pale matokeo ya baraza kuu lililopita
Oh, nilikuwa nimeruka, sorry. Inasema matokeo ya baraza kuu lililopita, yani la mwaka 1901, yamekuwa mabaya sana, ya kusikitisha na kutisha katika maisha yangu.
1901, sana ya kusikitisha na kutisha katika maisha yangu, hakuna badiliko lililofanyika.
Hakuna badiliko lililofanyika. Watu hawakupokea shuhuda za Roho wa Mungu.
Endelea.
Ni kitu cha hatari kukataa nuru ambayo Mungu anatuma. Kwa Korazini na Betsaida, mibaraka ya mbingu ya utajiri ilikuwa imetolewa bila kipimo.
Na Betsaida bila kipimo.
Siku baada ya siku, mkuu wa uzima alikuwa ameingia na kutoka kati yao, lakini walikataa zawadi ya mbingu. Na juu yao Mwokozi alisema, ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingefanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu.
Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo.
Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi.
Itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko, yaani Wakatoliki wote wana nafuu, Wapentekoste hao Wasabato watachapwa fimbo, hao wengine ni 5, wao fimbo 500. Endelea.
Kwa hiyo leo kwa wale ambao wamekuwa na nuru na ushahidi, lakini ambao wamekataa kufuata maonyo ya Mungu na kusihi, ole ya mbingu inatamkwa.
Ole ya mbingu inatamikwa.
Mungu alivumilia muda mrefu kwa makosa ya Israeli, lakini kipindi kilikuja wakati watu walipovuka mipaka.
Mnasikia jamani?
Naam.
Mungu alikuwa amejaribu kulifikia kanisa la SDA na kuliongoza kutubu na kurejea kwake, likimruhusu Bwana kuwa mume na mfalme tena, baada ya shetani kuwa mume na mfalme.
Naam.
Lakini viongozi walikataa na kusukumia Roho wa Mungu nje ya kanisa, wakifunga na kuweka makomeo mlango dhidi yake kusudi asirudi tena. Kwa uwepo wa Mungu kufungiwa nje kabisa ya mfumo wa kanisa la SDA, shetani alichukua utawala. Nasikia?
Naam.
Na mwaka 1903 katika mkutano wa baraza kuu, kujifanya kwa aina yoyote kwamba wanamfuata Mungu kuliondolewa, na katika macho ya kanisa zima viongozi walipiga kura kwenda kinyume na Mungu, kwenda kinyume na nabii wao, na kurejesha tena mamlaka yao ya kifalme ya utawala juu ya watu wetu, wakiwaacha vipofu na katika kifungo cha kanisa lilopotoka kama vile Wayahudi. Mnasikia kwa jamani?
Naam.
1901 ndipo ile katiba ya Congregational Polity, yani utawala wa nini? Kila kanisa lijitawale na kuendesha kazi ya Injili, ila imani ndiyo tuunganishe, ulikataliwa. Hey, kuna mtu mmoja anaitwa Daniel, si ndio? Hey, ni tapeli mkubwa yule. Alikaa kwenye kiti cha General Conference takriban miaka 20, zaidi ya 20. Alienda ili katiba iliyokuwa imepitishwa mwaka 1901 akaandika nyingine ya mwaka 1901, Ellen G. White mjumbe wa Mungu tupa nje, wakapitisha, wakachaguana huyu president.
Tangu hapo ni kutangaza ufalme wa nini? Kwa hiyo ndio tunasema ndio msongo wa madaraka. Sanamu ilizaliwa ndani ya kanisa la nini?
La SDA.
Ehe. Kwa hiyo tangu hapo ni kuasi kwenda kwa Ukatoliki, mpaka kama Yesu asingekuwa nakuja, Katoliki wasi wao usingefika SDA.
Na ndipo pale Ellen anamwambia kwamba Daniel kwamba sikutarajia, sikutegemea na sio matakwa ya Mungu kwamba wewe uwe rais wa Wasabato tena.
Na ndiyo maana hata siku ya kifo chake mwaka 1915 anaenda anasema Ellen G. White alikuwa mwana utatu. Maanake walikuwa wameshajiandaa mapema kabisa na kujizatiti kufanya nini? Kupora kanisa. Anasema wiki mbili tu baada ya kanisa la SDA kuamua kuasi na kutoka kabisa kwa Kristo mume wake wa kwanza, Mungu mwenyewe ambaye kama hakosei alitangaza kuwa kanisa la SDA ni kahaba wa Babeli.
Babeli.
Hebu nisomee hiyo nukuu yake sasa.
Hii inatoka kwenye Testimonials for the Church volume 8 ukurasa 248 hadi 50.
Volume 8 ukurasa
Na pia ni ya April 21, 1903. Inasema, kwa nini kuna nuru kidogo sana ya kuona hali halisi ya mambo ya kiroho ya kanisa? Kuna nuru kidogo. Je, upofu haujawapata walinzi wanaosimama katika kuta za Sayuni? Upofu haujawapata. Nani anaweza kusema katika moyo, kutoka moyoni?
Kutoka moyoni.
Dhahabu yetu imejaribiwa katika moto. Mavazi yetu hayajachafuliwa na ulimwengu. Nalimwona kiongozi wetu akisonda mavazi ya kile kinachoitwa haki. Akiyaondoa, aliacha utupu wote ukiwa wazi kama kwa Adamu. Hiyo nimeweka mimi sasa. Kisha yeye, yani Kristo, alisema kwangu, huwezi kuona jinsi ambavyo kwa kujifanya wamefunika uchafu wao na uozo wa tabia.
Mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Nyumba ya baba yangu imefanywa kuwa pango la wanyang'anyi, mahali ambapo uwepo wa Mungu
na utukufu vimetoweka. Oho.
Nasikia hapo jamani?
Yani
Mungu mwenyewe ambaye hakosei kamwe, kupitia katika hekima yake isiyoshindwa na hukumu isiyoteleza, ametamka kuwa kanisa la SDA ni kahaba wa Babeli, na kwamba uwepo wake wa kimungu na utukufu vimetoweka kutoka katika jumuiya ya kanisa la SDA. Mungu hawezi kupatikana popote katika makanisa ya, na hiyo kumbuka ni mwaka 1903. The General Conference ilikuwa limeoza. Vilibaki vikanisa vidogo ndio washiriki wake wanafanya nini? Angalau wana kanurunuru, lakini kadri miaka inavyokwenda mpaka hata makanisa yote yameshakuwa hovyo mara hovyo.
Na tunaweza tukawaambia watu kwamba wasijifariji kwamba Ellen White alikuwa bado yuko hai. Kumbuka ile wapata Waisraeli. Yeremia yuko hai, Israeli na asi. Tena wanamtupa wapi? Kifungoni, wanamfunga. Kama ambavyo walifanya kwa Ellen White, wanampeleka wapi? Australia. Kumbuka kipindi cha Elia, Yesu anasema kwamba lakini Elia anawashtaki, wamewaua manabii, lakini jibu la Mungu linakuwa lipi? Bado kuna wengine ambao hawampigii magoti nani? Hata kwetu vivyo hivyo.
Wako wengi sana.
Wamemfungia Mungu nje, lakini wapo wasiompigia magoti nani?
Wako watu wengine vioni, wengine magerezani, wako zaidi ya 144,000. Yaani mimi hapa ninachofanya ni kuamsha ili wafanye nini? Wapige tarumbeta, maana saa imefanya nini?
Imefika.
Kanisa la SDA limeacha upande wa Kristo na limechagua kwenda kitandani na Shetani, mshindani wa Kristo na adui. Wamemchagua Shetani kama mume wao mpya na mfalme katika sehemu ya Mungu. Angalia Testimony to Ministers and the Gospel Workers ukurasa 396.
Naam.
Mwaka 1903 Mungu pasipo makosa aliitangaza kanisa la SDA na mfumo wa jumuiya yake kuwa kahaba wa Babeli, lakini hakuwatangaza kuwa Babeli iliyo Niliwaambia katika ile masomo kwamba kuna hatua hizi Kwanza ni Babeli, yani wanaasisha mafundisho ya nini?
anguka. mbili.
Ya duniani, ya huko Babeli.
wanajiunga na serikali.
Namba mbili wanafanya nini? Wanajiunga na serikali.
Na serikali.
Baada ya hapo tunawatangaza nini? Kahaba wa Babeli, si ndio jamani?
Naam.
Ehe. Kwa hiyo wengi huchanganya hili katika mawazo yao. Lazima kwanza uwe Babeli kabla hujaweza kuwa Babeli iliyoanguka.
Naam.
Katika historia ya makanisa ya Kiprotestanti yalikuwa tayari ni Babeli. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulihubiriwa ambao ulianza kati ya mwaka 1833 hadi mwaka 1840.
Angalia Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa 239. Lakini makanisa haya hayakutangazwa kwa Babeli iliyoanguka mpaka wakati wa kiangazi cha mwaka 1844. Angalia Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa 232. Kwa hiyo kwa miaka kadhaa makanisa haya yalikuwa tayari Babeli kabla hajawa Babeli iliyoanguka.
Naam.
Ujumbe wa malaika wa kwanza kwa makanisa haya ya Kiprotestanti ya Babeli ulikuwa kujaribu na kujitenga kanisa la Kristo kutoka katika mivuto ya upotovu ya ulimwengu. Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa 231. Makanisa haya yalikuwa yametoka upande wa Kristo, mpenzi wao wa kwanza, na yalikuwa yameunganika na kuolewa yenyewe kwa ulimwengu, yaani hivyo kufanya ukahaba na kuwa kahaba wa Babeli. Lakini Mungu kwa rehema zake zisizo na kipimo aliwatumia maonyo na ujumbe na kipindi cha muda kutubia dhambi yao kuu na kurejea upande wake kwa kuwa bi harusi wake tena. Na je, makanisa hayo ya Kiprotestanti yalikubali ujumbe wa mbinguni kutubu na kuvunja uhusiano wao kindoa na ulimwengu yakirejea upande wa Kristo, au yalikataa ujumbe huu wa thamani na kuendelea kukua vibaya katika uasi na ukaidi dhidi ya Mungu mpaka uchungu, naam uchungu mkuu? Historia inadhihirisha kwamba makanisa yaliendelea katika uasi na kwenye kiangazi cha mwaka 1844 yalitangazwa kama Babeli ulioanguka.
Naam.
Nasikia huko jamani?
Naam.
Katoliki ilikuwa Babeli iliyoanguka mwaka 538. Makanisa ya Kiprotestanti mwaka 1844.
44.
SDA je?
1903.
Sikiliza.
Lakini bado hajaanguka.
Yaani kuitangaza Babeli ni pindi ilipowasilisha hayo mafundisho ya kishetani na kulazimisha na kuungana na serikali. Hapo tunasema SDA, dhambi ya SDA imeandikwa kwa nini? Kwa kalamu ya chuma.
Ya chuma.
Ehe, yani dhambi yao tangu mwaka 1980 wamemwangika Yesu wapi? Msalabani. Nasema sasa, je, malaika halisi alikuja chini kutoka mbinguni akiwaambia watu wa Mungu kwamba makanisa yao ambayo mwanzoni yalikuwa kanisa lililochaguliwa na watu wa Mungu, angalia katika Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa 199 hadi 200, walikuwa sasa ni Babeli iliyoanguka? Hapana. Sasa ni jinsi gani kilio kilitolewa? Watu wa Mungu kwa njia ya maombi mengi na kujifunza neno la Mungu na kwa kuchunguza matunda yaliyozaliwa na kanisa lao, walibaini kuwa ujumbe wa rehema wa Mungu ulikataliwa na kwamba uasi na ukaidi uliendelea kukua ndani ya mpendwa kanisa lao. Hata sasa hivi unasikia? Nadhani nimekurupuka kuja kwanza kutangaza hivi.
Hapana.
Yaani mimi nimekuwa tangu mwaka 1987 niamua kwamba kila siku na nukuu hatua kwa hatua. Yaani mimi masikio yangu yalikuwa hivi naangalia General Conference wameenda mpaka baadaye kwenye mwaka 2006 nikasema ilimesha kuwa dangulo. Ndio maana naposimama kutangaza SDA ni waasi wakuu Archrebels, nina mahali niliposhikilia. Hakuna mwanatheolojia yoyote anaweza kusimama na mimi na kusema kanisa la SDA eti halijawa Babeli. Ni Babeli mkuu umeanguka. Anasema walitambua ya kwamba matunda yaliyozaliwa na makanisa yao yanastahili ufafanuzi wa matunda yaliyozaliwa na Babeli. Si ndiye anasema mtawajua kwa matunda Sasa SDA unaweza kuitetea SDA?
yao. Hapana. Upande wangu siwezi, maana sina fungu linalowatetea.
Michepuko haimo.
Himo.
Sexual immoralities, mashoga, nilikuwa naangalia eti kuna watu wamepitisha sijui mashoga huko Marekani. Bwana, eti nao wanatetewa huko kanisani.
Hata na kuna ile hotuba ile nilipata ilikuwa ni maswali na majibu. Wanaulizwa kuhusu mashoga, wanajibu kwamba wanaruhusiwa ndani ya kanisa. Na hata kuna nanilii moja hivi ilikuwa ni union ya Marekani. Wamepiga nembo yao pale, wamewasema kwamba mashoga na lesbians, lesbians ni wanawake.
Wanawake hiyo wanasema usagaji.
Wale Wanaruhusiwa ndani ya kanisa la Wasabato.
Hapo ni kupoteza dira. Yaani hapo kuna mashoga. Unajua Museveni?
Naam.
Aliambiwa na mwandishi, nilikuwa naona kwamba eti mashoga wanataka waongee na wewe. Eti mashoga? What? Huyo si ndio msabato zaidi yao? Ajenda kama hiyo ikiletwa, ninyi Wasabato wachungaji mnatakiwa kufanya hivi: chukua mawe, ponda kichwa, tupa chooni. Maana ukifanya hivyo na Mungu atakusimamia. Hata serikali ya Tanzania sitakusupport kwa hilo.
Lazima.
Ehe, yani shoga kamata huwa tupo chooni basi, alafu na polisi akija, polisi vipi, unasemaje? Polisi naye anakaa anapotezea tu, na Mungu atambariki zaidi. Baada ya hapo walisukuma na Roho wa Mungu kuinua kilio kwamba kanisa lao lililopotoka na kuasi lilikuwa limekuwa Babeli ulioanguka, na kwamba ulikuwa sasa wakati wa watu wote wa Mungu wa kweli na waaminifu kutoka nje na kulikimbia kanisa. Yaani usitegemee malaika atashuka, mimi ndio nawakilisha nini? Malaika. Historia hii inajirudia tena yenyewe ndani ya kanisa la Waadventista. Kanisa alikuwa Babeli mwaka 1893, lakini ilipofika mwaka 1903 lilikuwa limetimiza masharti muhimu ya kuwa Babeli na lilitamkwa na Mungu kuwa kahaba wa Babeli mwaka huo huo, ikionyesha kwamba kipindi na mahali lazima vifikiriwe wakati mtu akishughulikia masuala haya katika shuhuda. Angalia Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 57. Lakini hata baada ya kanisa kuwa limetamkwa kama kahaba, Mungu bado kwa rehema alilipatia kipindi cha muda kutubia dhambi yake kuu na kurejea tena kwa Mungu kama bi harusi mwaminifu. Angalia Testimonies for the Church Volume 8 kurasa 250. Lakini kanisa limetubu. Je, wamejitariki kutoka ulimwenguni na wamerejea upande wa Kristo, au wameendelea kukua vibaya katika uasi na ukaidi kinyume cha Mungu na ukweli wake tangu mwaka 1903? Tafadhali soma Testimonies for the Church Volume 8 kurasa 104 hadi 106 kuhusiana na njozi kwamba Dada White alikuwa ametoa kile ambacho kingekuwa kimetokea kama kanisa lingekuwa limetubu na kumchagua Kristo kama kiongozi wao. Historia ile ile iliyojirudia baada ya ole la mbingu ilitamkwa pamoja na Kristo akiona kile ambacho kanisa la Kiyahudi lingekuwa kama wangekuwa wametubu na kumchagua yeye kama kiongozi wao, kulingana na Review and Herald Volume 3 ukurasa 39 safu ya pili. Lakini Wayahudi, nasikia Wayahudi waliamua kufuata matengenezo ya shetani, Satan's Devil's Reformation, si ndio?
Yes.
Mpaka mwisho mchungu. Na hali kadhalika kwa kanisa la SDA. Baada ya mwaka 1903 kanisa lilichagua kukubali na kufuata mpango wa matengenezo wa shetani, si ndio jamani?
Naam.
Nisomee hiyo nukuu ya Ellen G. White sasa, iko katika Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205 na Special Testimonies Series B namba 7 ukurasa wa 39 na 40. Uone Ellen G. White alivyotamka mwaka 1903.
Anasema adui wa roho,
yaani shetani,
amejaribu kuleta kile kinachodhaniwa kwamba ni uamsho mkuu ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato, na kwamba uamsho huu ungefuatana na kuacha mafundisho yaliyo mihimili ya imani yetu. Kumbuka ni kuacha na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa,
yani reorganization, si ndio?
Naam. Kama uamsho huu ungetokea,
nini kingetendeka? Nabii anauliza.
Uamsho huo ni upi? Moja, Wa shetani.
wa shetani.
Pili, kulipangilia upya kanisa. Tatu, kungefuata kuacha mafundisho yaliyo nini? Mihimili ya imani yetu.
Nguzo za imani yetu.
Sasa anasema kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la Masario
zingeachwa.
Dini
yetu ingebadilishwa.
Kwa hiyo kama walifanya hivyo, dini imefanya nini?
Imeshabadilishwa. SDA ya sasa ni tofauti na SDA ya Ellen G. White.
Kanuni za misingi ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake
kwa miaka 50
sasa zingehesabiwa kama makosa. Jumuiya mpya ingesimamishwa.
Imemuondoa Mungu ikamweka nani? Shetani.
Vitabu vya mpango mpya vingeandikwa kama leo.
yani vya Kikatoliki.
Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia ungeletwa kanisani.
Wanaabudu elimu, si ndio?
Naam. Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mijini na kufanya kazi kubwa na ya ajabu.
Harvest 90, Global Penetration, sijui Net, yote hayo ni usanii tu wa watu kula hela.
Net Event.
Shamba la bibi, endelea.
Ni utimizwaji wa huu nabii. Anasema Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito,
hali kadhalika na Mungu
aliyeiumba. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo huu.
Yani hata upinge namna gani, ongee namna gani, wala hutawaongoa.
Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini kumbuka, lakini Mungu akiwa ameondolewa, wangeweka mategemeo yao katika nguvu za wanadamu ambaye bila Mungu ni bure.
Wema ni bora zaidi kuliko kosa. Ehe. Lakini Mungu akiwa ameondolewa za mwanadamu ni bure.
Msingi wao ungejengwa kwenye mchanga, tufani na dhoruba ingetowesha jengo.
Ehe. Ingetowesha jengo.
Naam.
Special Testimonies series hiyo nimeshawaambia hilo. Historia ya kanisa la SDA tangu mwaka 1993 mpaka wakati huu inadhihirisha waziwazi kwamba kanisa limefuata na bado linafuata matengenezo ya shetani, yaani hasa hasa baada ya kifo cha Ellen White mwaka 1915.
15.
Kwa ushahidi wa hili, tafadhali unaweza usubiri, tutakuletea somo kuhusu nini machukizo ya Omega na historia ya kanisa, toleo la pili. Ni kitabu likubwa, itabidi niweke kwenye mtandao, ni takriban kurasa 300. Na Ellen White hata alionya watu wetu juu ya jambo hili. Hebu nisomee nukuu yake katika manuscript namba 1 ya Februari 24, 1915. Hizi ni shuhuda, yaani kuanzia mwaka 1903 zile shuhuda zimeandikwa tofauti.
Anasema yani za kuanzia ukienda mwaka 1993 kurudi hivi usiite kanisa
Nimeagiza. Alikuwa analitetea tetea, maana alikuwa anaona ni moja moja, lakini 1903 kwenda mbele ni huzuni tu.
Babeli. Naam. 1903 ni huzuni tupu mpaka kifo chake. Napo anasema hii 1915 mwaka wa kifo chake.
Na si ajabu hata alidondoka kwa kuanguka kwa sababu ya kuwaza jinsi hawa viongozi walivyokuwa na asi.
Limeagizwa kuwaambia watu wetu, kumbuka ni mwaka wa kifo chake, ambao hawatambui kwamba Ibilisi ana hila baada ya hila na kuzitekeleza katika njia ambazo wao hawategemei.
Ehe. Ehe.
Ninawaambia sasa kwamba wakati nitakapolala, remember that, kumbuka hii, wakati nitakapolala, nitakapokufa, mabadiliko makubwa yatatokea.
Nitakapolala au nitakapokufa. Nitakapokufa. Mabadiliko makubwa yatatokea kama ilivyo sasa.
Sijui lini nitachukuliwa.
Ehe.
Ninatamani kuwaonya wote juu ya hila za Ibilisi.
Juu ya hila za Ibilisi. Ehe.
Ninawataka watu kujua kwamba niliwaonya kabla ya kifo changu.
Kabla ya kifo changu.
Kumbuka hii pia, nafikiri iko ni kitabu gani? Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, nafikiri 28:34. 28:34. Musa anawaambia, Mungu anamwambia Musa kwamba hata uwe mwenye wazimu, aha. Sawa, lakini nafikiri tutaisoma hata muda mwingine kwamba Musa alipokuwa na unaweza kuisoma katika hiyo 28 Kumbukumbu la Torati kwamba Musa anawaambia nilipokuwa nanyi mlifanya nini? Mliasi. Vipi nitakapofanya nini? Nitakapolala. Mungu mwenyewe anamwambia Musa kwamba watu hawa utakapolala watafanya nini? Wataniasi na kufuata miungu.
Watawanga. Sio kwamba eti wataasi, wanawanga.
Watawanga.
Nasema
Wanawanga na kufuata miungu ya wale huko wanakoenda.
Dada White pia anafunua kwamba hatua hizi mbalimbali katika matengenezo ya shetani ambazo kanisa limechagua kufuata zitafuatwa katika utaratibu wao. Angalia Testimony Series B namba 7 ukurasa wa 6. Kama hali hii ilivyo, basi hakuna uamsho na matengenezo kumwelekea Mungu yatakayotokea kutoka ndani ya kanisa mpaka dhoruba na tufani vitakapolidondosha. Nasikia jamani?
Naam.
Lakini ni lini dhoruba na tufani vitakapolidondosha kanisa la SDA na mfumo wa jumuiya pamoja na uasi mkuu ambao limechagua kufuata? Nisomee Testimonies Series B namba 7 ukurasa wa 56 ya Desemba 4, 1995. Hebu soma kanukuu kwa mjumbe wa Mungu.
Sikia. Hapa anasema kitu kimoja ni hakika, kiko karibu kutokea. Uasi mkubwa ambao unaendelea kuongezeka na kushamiri utaendelea kuenea hivyo mpaka Bwana
Uasi mkubwa ambao unaendelea kuongezeka na kushamiri utaendelea kuenea hivyo mpaka Bwana atakaposhuka kutoka mbinguni kwa sauti kuu. Yaani hakuna matengenezo. Unasikia?
Oho.
Eti hakuna kitu toka huko.
Unatengeneza ndani ya Babeli. Ngoja niisome kidogo, isikilize hii. Utaendelea kuenea hivyo mpaka Bwana atakaposhuka kutoka mbinguni kwa sauti kuu. Yaani SDA itaendelea kufanya nini?
Yaani
Itaendelea kufanya uasi mkubwa.
kama SDA itafanya matengenezo basi na Katoliki atawawahi. Papa atawawahi kufanya matengenezo.
Ni hatari.
Haya, nisikilize. Ni lini kanisa la SDA na mfumo wake wa jumuiya pamoja na uasi wake vitaanguka? Sio mpaka Kristo atakapokuja katika mawingu ya mbinguni, ambayo ina maana kwamba kanisa la SDA halina uwezekano wa kurejea tena kwa Mungu. Hakutakuwepo tena na uamsho na matengenezo kutoka ndani.
Ya jumuiya ya kanisa la SDA, kwa sababu kama ilivyokuwa kanisa la Kiyahudi, wamekuwa na mfumo wa kanisa la Babeli lililoachwa na Mungu. Uamsho na matengenezo ambao unaonekana kutokea kanisani utakuwa tu ni uamsho kutoka ubaya kwenda ubaya zaidi, kama ilivyoandikwa katika Review and Herald Agosti 1849 volume 1 ukurasa wa 9 safu ya 3. Lakini uamsho utakuwa na kujifanya kuwa unamwelekea Bwana kabisa kama ilivyokuwa zamani. Kanisa la SDA ulimwenguni kwa leo ni ukiwa bila tumaini la kurejea kwa Mungu, yaani rehema imefungwa kwa kanisa kishirika.
Naam.
Babeli umeanguka. Kwa hiyo ndoto ya Willy Ross, nasikia ninyi mnaoangalia mitandao, Willy Ross anatemea eti kanisa litafanya nini?
Naam.
Litahuishwa. Ni ndoto.
Oho.
Kwa hiyo ndoto ya Willy Ross ambayo inasema kwamba uongozi wa kanisa la SDA utabadilishwa kabisa kwa kuweka kundi jingine jipya la uongozi ni uongo. Hata ukamchagua leo rais mtakatifu, lazima awe shetani mara 100 kuliko wote. Anasema kwamba roho nyingi ambazo zina utii zinapoteza uzima wao katika ushuhuda huu bandia na wa uongo, na zinabaki ndani ya kanisa zikisubiri mabadiliko kutokea. Eti huyu kiongozi ametoka president, huyu mwingine hakuna. Yaani hata wakachukua malaika wakamweka hapo, baada ya majuma matatu ni shetani mara 100.
Na Paulo anasema
Huyu alikuwa na kimada kimoja, yeye atakuwa na vimada 30. Huyu alipiga milioni 30, huyu atapiga milioni 500.
Na ndio maana tunawaambia hao wachungaji, unamtetea mchungaji, oh, mchungaji kashazini. Hivi atawezaje kukwambia wewe usizini wakati yeye yuko anazini?
Atasema zini lakini usionekane bwana, si ndio? Walikuwa vijana wa Pathfinder wananiambiaje?
Kama hii.
Hivyo lakini zini lakini usijulikane.
Iba usikamate.
Ndio ndicho ataka, huo ndio ushauri na saha.
Hatari, nawapa pole sana.
Sasa sio kama nacheka, lakini ndio kweli wenyewe.
Hatucheki kana kwamba ni mazuri, tunawaonea huruma.
Yani mtu anaenda kunyongwa, huwa hajijui kwamba ananyongwa.
Tunawaonea huruma sana.
Asa na zinabaki ndani ya kanisa zikisubiri mabadiliko kutokea ambayo hayatatokea kamwe. Kadri ambavyo yeyote ataenda kubaki Babeli chini ya ukoo wa kifalme wa kipapa, mahali ambapo mwanadamu humtawala mwanadamu na nira ya kifungo shingoni mwao, hawawezi kuzaliwa tena mara ya pili katika ukamilifu wa Kristo. Hawataokolewa isipokuwa kama watavunja nira hii. Angalia Testimony for the Church volume 3 ukurasa 457. Hawatapokea mvua za masika wala hawatapata nafasi ya kutangaza ukweli katika mvua za masika. Angalia Special Testimonies Series B namba 2 ukurasa wa 44. Mmesikia huko jamani?
Naam.
Nisomee tena hiyo hiyo Special Testimony Series B namba 2 ukurasa wa 45.
Inasema wale ambao wataokolewa kutoka katika mivuto ya hila na udanganyifu ya adui lazima sasa wavunje kila nira na kuchukua nafasi yao kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya ukweli.
Nisomee. Lazima kila nira
Kama watapata hili, watakwenda hatua kwa hatua katika njia ya kuelekea kuzimu mpaka watakapomkana yeye aliyewanunua kwa bei ya damu yake.
Kuzimu. Ehe. Kwa hiyo wengi wa wasabato wetu watachagua kuendelea kung'ang'ania na kubaki ndani ya Babeli, yani kanisa lao la SDA na jumuiya, na kama Wayahudi watashushwa chini mpaka kuzimu pamoja na kanisa. Ndio maana naambia halitasalia jiwe juu ya nini?
Naam. Juu ya jiwe.
Wacha muje hivyo vikanisa vyenu, ngoja mje mchinjwe, haiko mbali. Mungu katika upendo wake mkuu na rehema kwa watu wake, hali kadhalika alionya kanisa la SDA na wote walio washiriki wake juu ya kitu hiki hasa. Mnasikia jamani? Hebu nisomee hiyo nukuu, na ni nukuu ndefu kutoka katika nini? Review and Herald, August 1, 1893, volume 3 ukurasa wa 69 safu ya 3, mabano ni Ellen White. Hebu sikiliza, ukitaka kamponde nini? Kamponde mawe. Hebu soma.
Anasema hivi. Na sasa anasema wale wanaojidai kwa nuru yao na bado wanashindwa kutembea ndani yake.
Wale
Kristo anasema, lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi.
kuliko ninyi wa Sabato.
Nawe Kapernaumu, Waadventista wa Sabato ambao mmekuwa na nuru, wamekuwa na nuru kubwa, je, utakuzwa hata mbinguni katika kigezo cha fursa?
Wamekuwa na nuru. Je, utakuzwa hata mbinguni katika kigezo cha fursa?
Utashushwa hata kuzimu.
Utashushwa hata kuzimu.
Na sasa kwa sababu mmezifanya kazi hizi zote Asema Bwana. Nami nikasema nanyi, nikiamka mapema na kunena, lakini hamkusikia.
Nikiamka mapema na kunena. Hivi kweli Mungu analala?
Nami nikawaita wala hamkuniitikia. Basi nitaitenda nyumba hii iitwayo kwa jina langu, mnayoitumainia, na mahali hapa nilipowapa ninyi na baba zenu, kama nilivyopa.
Nitaitenda nyumba hii iitwayo kwa jina langu mnayoitumainia, na mahali hapa nilipowapa ninyi na baba zenu, kama nilivyopatenda Shilo.
Naam.
Nakumbuka lile somo langu namba ngapi? Namba 2. Ehe.
Nami nitawatupa ninyi mbali na macho yangu, kama nilivyowatupa ndugu zenu wote, yaani wazao wote wa Efraimu.
Yaani ehe. Oh, ndugu zangu na dada, kanisa la SDA limetamkwa na Mungu mwenyewe kama kahaba wa Babeli, na limeendelea katika uasi na upotovu mpaka limekuwa Babeli ulioanguka. Hebu angalia na uchunguze matunda ambayo kanisa linayatoa leo. Je, hayo ndiyo matunda ya watu wa kanisa la Masalio au ni matunda yanayoelezea kanisa la Babeli?
Hapana.
Matunda hayawezi kudanganya, na matunda mabovu na yaliyoharibika yanayotolewa na kanisa la SDA huonesha waziwazi kwa wote wanaotaka kuona kwamba si rahisi katika njia yoyote kanisa kusafiri mpaka mbinguni, lakini pasipo mashaka litashushwa mpaka kuzimu, yaani pamoja na wote wanaoliamini na kubaki ndani yake. Sikiliza kile Mungu anachokisema. Nisomee Mithali 7:24 hadi 27.
Anasema, basi wanangu, nisikilizeni sasa, mkayaangalie maneno ya kinywa changu. Moyo wako usizielekee njia zake,
Njia zake, yani huyo kahaba, si ndio?
wala usipotee katika mapito yake, maana amewaangusha wengi waliojeruhiwa.
Ehe. Ehe.
Naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa.
Ni jeshi kubwa.
Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu.
Nyumba yake, yani SDA ya kwenda, yani ni anwani ya kwenda wapi?
Kuzimu.
Ehe.
Naye kula ameambiwa utashushwa mpaka wapi?
Ehe.
Tunakukumbusha tu, hushuka mpaka nyumba ya mauti.
Yani nyumba ya mauti, yani SDA ni nini? Kahaba. Ukienda kwa kahaba mpaka uzini mpaka ukimwi kupeleke jehanamu. Watu wa pekee duniani ambao hawatakuwa Babeli ni watu wa masalio wa Mungu. Kutokana na kwamba kanisa la SDA limekuwa Babeli, basi hawawezi kuwa kanisa la masalio kama wanavyoendelea kudai. Hueleza hili kwa kujiamini. Unasikia? Hebu nisomee hiyo nukuu.
Naam. Hii ni nukuu ya
Hii nukuu.
anasema,
Sio nukuu, yale ni maneno yao.
sisi tu watu wa kanisa la Masalio hatuwezi kuanguka, kama Semba alivyokuwa anasema, wala hatuwezi kutupwa nje.
Ehe. Ehe.
Maneno ya Laodikia, nimeketi tajiri, sina shida na kitu.
Unasikia? Ehe. Ehe, sina shida, kanisa ni hili litaenda mpaka mbinguni.
Kanisa ni hili hili mpaka mbinguni, na huku Mungu amesema mpaka wapi?
Ehe. Ehe.
Kuzimu.
Wakati ukweli ni kwamba kanisa la SDA liko kinyume kabisa na kile ambacho kanisa la masalio na watu wanapaswa kuwa. Hii ndiyo nafasi sawa kabisa na ile ambayo kanisa la Kiyahudi na watu walishikilia. Nao pia walidai kwa ujasiri kujiamini. Hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo sisi. Na bado walikuwa wamepotoka hata zaidi ya mataifa. Hebu tuangalie kidogo katika suala zima la masalio kuanzia kesho. Ndio tumalizie hili somo. Napenda kuhitimisha. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Nasikia jamani?
Naam.
Tunasubiri mvua za masika. Ndio hizi jamani, hakuna zingine zaidi ya hizi.
Itabidi tulete somo waelewe nini maana mvua za masika.
Yaani mimi naambia anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa.
Ngapi?
Hapa ni danadana tu, bado vita vya nyangumi barabara nani uwanjani vinakuja. Tulia, nifuatilie at least angalau kwa miaka miwili mitatu, na ndio utajua kwamba huyu mtu ni wa kukurupuka au anajua anachokifanya. Najua anachokifanya, na nimewambia mara kwa mara kwamba na ahadi ya kukutana na nani? Na Mwokozi, kama nitahubiri nimenyoka mpaka mwisho.
Mwisho.
Na hiyo siwezi kuambia ni nini na nini, lakini najua nakoelekea. Mjumbe wa Mungu anasema hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia.
Yaani ukweli wa leo.
Huyo ni Ellen G. White.
Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa.
Lazima watakataliwa.
Ehe, ninyi wa Sabato hamtakataliwa.
Lazima watakataliwa.
Sisi wana wa Ibrahimu, wana wa Eleni, mtakataliwa tu.
Ahadi mlizopewa ni sawa tu na ahadi zile Israeli walizopewa. Masharti waliopewa Israeli na nyie mmepewa hayo hayo. Israeli waliambiwa mwe wainjilisti wa nini? Wa ulimwengu. Na ninyi mmeambiwa kuwa wainjilisti wa nini? Wa ulimwengu. Israeli wakaambiwa mkitii, hapo ndipo mtakapoitwa kwa jina langu. Na nyie mnaambiwa mkitii mtaitwa kwa jina langu. Mkiasi je?
Mtaangamia kwa upanga.
Mtaangamia kwa upanga, hamtasaziwa masazo.
Hiyo Christ's Object Lessons ukurasa 294 na 304.
Naam.
Sikiliza, kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani, huu ndio mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 tu kwa rejareja na 2,500 ikiwa nachukua zaidi ya nakala 20. Wale mnaotaka kufanya uinjilisti, ukija hata ukataka vitabu 200 nakupa kwa 2,500 ili ukawasambazie wasije wakapotea. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma ka kitabu haka kana kurasa takriban 150 ili ukate shauri. Huu ni utangulizi tu. Yako na vitabu mengine kama Siri ya Uasi ambalo bado sijayachapisha na mswada tu kurasa 595, njama za Kuna yani usije kadhani kwamba nakurupuka, naleta matengenezo yote yakiwa yamenyooka.
Kuna Ufunuo wa Ulimwengu leo.
Baada ya miaka miwili huenda kuna wachache watakaonielewa, lakini watakatifu 144,000 wameshaanza kuona kwamba huu sio ujumbe wa kawaida. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo kwa jina la Yesu. Jamani, njooni mbatizo kwa jina la Huu ndio ujumbe wa Elia.
Yesu.
Huu ni ujumbe wa kanisa la Saku.
Tubuni mkabatizwe.
Tubuni.
Hebu tuwasomee fungu hilo.
Mwachie na hema kanisa. Hebu soma hilo fungu.
Matendo ya Mitume 2:38.
Ehe, hebu soma.
Wito wetu wa kila siku kwa ajili yenu. Ndio maana tunaleta ujumbe huu.
Tena endelea kukazia juu ya ubatizo bwana. Watu waje wabatizwe.
Naam, tunapohitimisha somo letu tunapenda tuwape ujumbe huu. Matendo ya Mitume 2:38, neno la Mungu nasema hivi.
Endelea kulisoma kila siku bwana, unanikumbusha.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Si mnataka mvua za masika?
Huwezi kuzipokea bila kubatizwa kwa jina la nani?
La Yesu.
Na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Wewe ulibatizwa kwa jina la Shetani la Utatu Mtakatifu. Eti Mungu tupatie mvua za hakuna, hakuna.
Labda watuletee ushahidi wa mmoja tu alibatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika wale mitume.
Mvua za nini? Watuletee ushahidi. Hapo tuko tayari na sisi kuwaunga mkono.
Haya. Nipigie simu saa yoyote, nitakufanya nini? Nitakupa hizi huduma. Mnasikia jamani?
Naam.
Haya, katika namba za simu zinapita kwenye nini? Kwenye skrini yako Haya, napenda kutoa wito, sawa?
hapo.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa nini?
Wow.
Leteni zaka kamili wapi? Ghalani, ili kuwemo chakula cha ghala. Ni nini? Mahali unapofundisha ukweli wa leo, present truth, sio hizo hadithi za misungura na mijusi, sijui mikopo, mke wangu mrembo. Hawa wachungaji wamefilisika, wako kwa ajili ya kupiga hela tu. Toka huko jamani, watu wako kwenye biashara ya kuuza roho yako. Vita vya Armagedoni, wengine wanalipwa ili wauze nini? Roho yako kwa shetani. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kifedha ni hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho tumalizie hili somo la nini? La mabishano juu ya Ufunuo 18. Naomba tupige magoti tuombe.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa wema wako. Tunakuomba Baba na tunakusihi uguse watu wako waweze kuamka kutoka usingizini. Watu hawajijui kwamba kuna hatari mbele yao. Wanakaa na kiburi na kujivuna kwamba sisi ni kanisa la Mungu, kanisa la SDA, kumbe hawajui kwamba walishapotea zamani. Tuliongoka katika kanisa lililoasi, lakini umetupendea na kutuita kutoka huko. Tusaidie tukaweza kuhubiri ujumbe huu kwa nguvu na kwa ujasiri bila kuogopa, hata kama tunakatwa vichwa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakao Sema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.